Wakulima wadogo wametakiwa kujiunga katika vikundi ili kuwezeshwa kwa urahisi kwa lengo la kubadili mfumo wa maisha kupitia kilimo pamoja na uhakika wa masoko ya mazao yao.
Katibu mtendaji wa mfuko kichochezi wa kuendeleza kilimo biashara ukanda wa kusini Sagot Catalytic Trust Fund Dr. John Kyaruzi amesema hayo alipozungumza na waandishi wa habari ofisini kwake jijini Dar es Salaam kuhusiana na fursa za wakulima wadogo nchini, ambapo amesema kubadili mfumo wa kilimo kuwa cha biashara lazima kuwepo na mazao ya kutosha yenye ubora pamoja na miundombinu mizuri ikiwemo barabara na upatikanaji wa maji ya uhakika kwa mwaka mzima.
Ili wakulima wa qualify kupata hizi hela kutoka kwetu, lazima wawe kwenye vikundi vya watu wengi, kwa sababu ili mzigo utimie huwezi kumsupply mmoja mmoja mkulima mmoja mmoja. Kwa hiyo tunalazimisha wawe wakulima wengi, walime zao moja, ili waende wakakamate soko vizuri. Changamoto tulionayo ni kwamba wakulima wengi hawako kwenye vikundi vya umoja wa kiuchumi, wako scattered. Yaani wametawanyika, kila mtu analima. Unakuta eneo moja, huyu analima nyanya, huyu analima mahindi, kaeka kamoja, hivyo huwezi kusuccess. Kwa hiyo tunasema waunge kwenye kikundi, wapanue mashamba yao ili waweze kukamata soko.
Kwa sasa mfuko huo unasaidia wakulima katika mikoa 10 ambayo ni Dar es Salaam, Morogoro, Pwani, Dodoma, Singida, Rukwa, Njombe, Iringa, Songwe, Mbeya na Rukwa, lengo likiwa ni kuhakikisha wakulima wanaondokana na changamoto zinazowafanya kukosa soko la uhakika pamoja na kuzalisha mazao bora yatakayohimili ushindani katika soko la kimataifa. Kutoka hapa Dar es Salaam, Rajab Chwaya, Channel 10.
Kutokana na ugonjwa wa ndigana kali kubainika.